Kunako tetesi za usajili tunaambiwa klabu ya Newcastle itatumia pauni milioni 70 kumsajili mchezaji kiungo wa Barcelona raia wa Brazil Philippe Coutinho, ikiwa ni pendekezo la klabu hiyo kununuliwa kwa Philippe Coutinho mwenye umri wa miaka 27 anayekipiga katika klabu ya Bayern Munich ya kule Ujerumani. Tunaambiwa pia Arsenal wanaweza kupewa nafasi ya kumsajili mshambuliaji wa Inter Milan Mauro Icardi mwenye umri wa miaka 27 ikiwa ni mbadala wa mshambuliaji Pierre-Emerick Aubameyang mwenye umri wa miaka 30, wakati Icardi yeye yupo katika klabu ya PSG akicheza kwa mkopo. Lakini Newcastle tunaambiwa wao wamekuja juu wakitaka kumsajili beki ambaye anakipiga katika klabu ya Napoli, tunamzungumzia Koulibaly kwa euro milioni 60. Wakala wa Henrikh Mkhitaryan amekana taarifa za Arsenal ina mpango wa kumuuza mchezaji wake raia wa Armenia mwenye umri wa miaka 31. Taarifa hizi zimekanwa na Mino Raiola ambaye ni wakala wa Henrikh Mkhitaryan. Kiungo wa Barcelona Ivan Rakitic mwenye umri wa miaka 30 amesema afikirii kuihama klabu hiyo pamoja kuwa mkataba wake unamalizika mwaka 2021. Manchester United wanataka kuongeza mkataba kwa mchezaji wake ambaye anacheza kwa mkopo raia wa Nigeria Odion Ighalo mwenye umri wa miaka 30 aliyetoka katika klabu ya China ya Shanghai Shenhua. Liverpool, Southampton na RB Leipzig wanamwania winga wa Werder Bremen ambaye anaitwa Rashica mwenye umri wa miaka 23. Tunaambia kuwa matumaini ya Arsenal kumsajili beki wa kushoto Layvin Kurzawa kutoka katika klabu ya PSG yamezimika. Mchezaji huyo atamwaga wino na kukipiga katika klabu ya Barcelona. Hizo ni baadhi ya tetesi ambazo zimeweza kuvuma kwa siku hii hapa, lakini tulisikia tetesi kuhusiana na Paul Pogba ambaye ana uwezekano kwenda katika klabu ya Real Madrid, Aaron Ramsey ambaye anakipiga katika klabu ya Juventus anaweza akauzwa kuelekea katika klabu ya Manchester United mara baada ya kukosa namba katika klabu hiyo. Lakini tunaambiwa pia Miralem Pjanic ambaye anakipiga katika klabu ya Juventus amekuwa akiwindwa na klabu ya Barcelona, na Barcelona wamesema watawatoa wachezaji watatu ili kuweza kumnasa Miralem Pjanic. Tunaambiwa pia mshambuliaji wa PSG raia wa Ufaransa Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 21 ameomba ruhusa kuhama klabu hiyo kwenda katika klabu ya Real Madrid ambapo anaenda kusaka pia changamoto zingine za uchezaji wa mpira katika klabu hiyo.